Leo nimeona umuhimu wa kuwaita wenzetu wa kitengo cha neurosurgery. Hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa kuna taarifa ya mgonjwa mmoja wa Kinigeria ambapo alipatwa na tatizo akiwa hapa Zanzibar, na kama alivyotueleza Dr. Saidi, hakuwa na imani kubwa kwamba angeweza kutibiwa hapa, lakini kwa sababu uwezo wa kuwatibu wagonjwa wa neurosurgery hapa Zanzibar umeshajengwa, wakaweza kumtibu hapa. Yule mgonjwa akawa na sifa nyingi sana kwa kitengo cha neurosurgery cha Zanzibar. Sasa unaposikia mwenzako anatoka nje na dunia nzima inasifu, sisi tulioko hapa tuna wajibu zaidi wa kuhakikisha kwamba tunawapongeza wenzetu kwa kazi nzuri sana wanayoifanya. Mimi nimeshukuru sana kwamba ile ndoto yangu ya kuifanya Zanzibar iwe ni sehemu ya kutoa tiba za kibingwa, hawa wametuonyesha mfano.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo wakati alipokuwa akiwapongeza madaktari wa kitengo cha upasuaji wa ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu cha hospitali ya Mnazi Mmoja ambao aliwaita Ikulu jijini Zanzibar kwa lengo hilo.
Na kupongezeni sana kwa kazi nzuri sana mnaoifanya, nikitambua kwamba mnafanya kazi hiyo katika mazingira magumu. Lengo letu ni kurekebisha kwa kadri tutakavyoweza, maana ni swala la uwezo vile vile, lakini nia ya kurekebisha mazingira tunayo na tutahakikisha kadri tunavyoweza tunarekebisha mazingira hayo.
Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Rais Dr. Mwinyi akatumia fursa hiyo kumpongeza Profesa Jose Pico Beluch kwa juhudi zake anazozichukua.
I would like to, on behalf of the government, to convey to you our sincere appreciation for the very good work that you are doing.
Kwa upande wake, Dr. Saidi Idrisa Ahmada akaelezea kitengo hicho namna kinavyofanya kazi.
Tunafanya kazi kwa kusaidia jamaa zetu, kwa sababu usipomsaidia anayekuja ni wangu wa ni CSC Zanzibar. Kwa hiyo tunajitahidi kufanya kazi kwa hilo.
Understand so much the words of the Dr. Said, but some words I can understand.
Mapema, Profesa Jose Pico Beloch, ambaye pia ni rais wa taasisi ya maendeleo ya elimu inayohusiana na upasuaji wa mishipa ya fahamu, uti wa mgongo na vichwa maji, ambaye ni raia kutoka Hispania, amepongeza mashirikiano anayoyapata nchini huku akiahidi kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kutoa huduma hizo.